Alright, hapo zamani panakuwepo hakuna pesa yani kwenye maisha ya utafutaji au maisha ya kupenda watu kukubali, kuna kuwepo hakuna pesa. Nikisema hivyo namaanisha baada ya Twende Wapi ilipigwa Simama na DeckyReal, na kipindi hicho kiukweli mziki ulikuwa ulipi, lakini sasa hivi maumivu hela tunayo. Bana, tarehe 16 Agosti ilikuwa ni Jumamosi fulani vya kipekee ambaye msanii wetu pendwa DeckyReal alikuwa ni Master Right kwenye shughuli nzima ya Drama Media. Tulikuwepo Alobo Vibes na media zingine kuweza kuwapa support ndugu zetu. Bana, baada ya hapo kulikuwepo shughuli nyingine ya utoaji wa tunzo na mshikaji katisha kinomanoma baada ya kudondoka na tunzo mbili pale, Best Male Artist of All Time, pia alichukua ile ya video bora, Bembe Mbembe ilichukua video bora ya mwaka. Bana, tukaona sio mbaya tuishi naye, tuishi na Blaza aweze kutuambia mchakato wa harakati ilikuwaje, kutoka kuwa Master Right na kuja kuwa Best Male Artist for All Time Nyaru Flavor. Ni aje Blaza?
Safi.
Kama kawaida maisha yanaenda mle mle, umetisha kinoma.
Kama kawa mzee. Shwari kabisa. Mle mule. Namshukuru Mungu.
Anaitwa Master Right.
Dr. Right.
Ni Dr. Right.
Yeah.
Okay, Dr. Right pia tunakuita Best Male Artist for All Time in Nyaru Flavor. Una feel vipi kwa nafasi uliipata kwa sasa?
Kubwa zaidi ni kwamba na feel happy kuheshimika na heshima yangu kuonekana kwa jamii, kwa sababu kuna mtu unaweza ukafocus sana ukafikiri labda unaheshimika, kumbe jamii haioni heshima yako, lakini me I feel okay baada ya kuona kwamba jamii inaniheshimu.
Ndio.
Yeah.
Nje ya jamii una neno gani la kutia kwa mashabiki zako ambao wamekufanya mpaka ufikie kwenye ile nafasi, pia watu ambao waliandaa zile tunzo?
Zaidi sana ni kuwashukuru. Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuonekania kila siku, aendelee kunisupport siku hadi siku. Yeah.
Bana, mimi na maswali mengi sana ya kujiuliza, maana tunajua entertainment inakuwa na vitu vingi sana, watu wanakuja wanaondoka. Inakuwaje yani hadi mtu ana stand kwa muda mrefu kama ulivyokaa wewe? Kuna siri gani au ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa wakizingatie mpaka kufikia kwa nafasi hii ambayo imefikia?
Before kabla sijaingia kwenye muziki nilimkabidhi Mungu hatima yangu yote ya muziki. Nimkabidhi Mungu, na huwa napenda sana kumtanguliza Mungu katika safari yangu ya muziki. Cha pili ni kuwa na discipline, cha tatu ni kuwa mbunifu kila siku. Kujua mwaka huu unahitaji nini, mwaka kesho unahitaji nini, yani mwaka jana ulikuwa nini. Yes.
Okay. Maybe kwa watu ambao wanakuja kwa jamii, kwa vipaji ambavyo bado vinakuja underground singers ambao wanakuja kwenye game yetu ya muziki, kama vile brothers, kama vile brother wao ambaye umetangulia miaka nenda miaka rudi kwenye game. Ni kitu gani ambacho unatakiwa kizingatie na ni kitu gani ambacho unatakiwa wajifunze kutoka kwako ili maybe wanaweza wakafikie kwa nafasi ambayo ilifikia au kwenda zaidi mbali?
Kwanza kabisa ni kumtanguliza Mungu katika safari zao. Wengi wanaingia na malengo tofauti tofauti. Wakiingia kwenye muziki wanakuja na malengo tofauti tofauti, ikiwemo mademu, ikiwemo kutaka tu kuvuma kwenye village zao. Sometimes I make sense kwa sababu unapotaka uvume kwenye village yako, ujue muziki una spend hela. Na usitegemee kwamba utarudisha hela kwa mfumo huo. Kwa hiyo wengi wanakuja na malengo ya kuishia sehemu fulani basi wajiachie. Lakini ningeomba waje na malengo ya kuendelea mpaka mwisho wa dunia. Yes.
Okay, mpaka sasa umekuwa ni msanii pekee ambaye umekaa kwa muda mrefu sana kwenye game yetu. Sawa? Na muziki sasa hivi unakuwa na mabadiliko mengi. Tunajua tulianza Twende Wapi, mlifanya collaboration Coco na ndugu zetu wa New Light kama sikosei, kitambo sana tunafuatilia muziki wa hapa, ikaja ikapigwa Simama, moja kati ya track ambazo zilienda viral sana na watu wakasema kwamba tuna vipaji ambavyo vinafanya vizuri. Tukaja sasa hivi tukapiga magoma mengi sana, Coco ikasajili wasanii wengi wakaja na wakaondoka baadhi, na pia mpaka leo tunakuona wewe kama wewe umejisimamia, maana najua wengi ambao ulikuwa nao kwenye Coco mpaka sasa hivi hawafanyi kazi. Wengi ambao walikuwa kwenye New Light, tukikumbuka kina Dorei, wakina Polite, na wasanii wengine ambao walikuwa huko nyuma wakina Wiz, wamepotea kabisa. Lakini mpaka leo unazidi kuwepo kwenye game, pia unakuja na mabadiliko. Yaani ambako pepo unaenda huko huko na unafanya vizuri. Unahisi siri yako ni nini ambayo inakufanya mpaka uweze kuwa bora muda wote?
Ndio kile ambacho nimekisema kwamba siri kubwa ni kumtanguliza Mungu katika safari, lakini pia kuwa mbunifu.
Kuwa mbunifu kwa sababu generation zinazaliwa kila kukicha. Na hutakiwi kuishi kwenye yale mazingira ya kizamani ukiwa unapambana na watoto sasa hivi. Inabidi na wewe pia upambane nao kwa staili ile ile ambayo inahitajika, kwa sababu wateja wetu wanabadilika kutokana na generation. Kwa generation ilikuwa ni ya kipindi hicho, ilikuwa ni ya kushauri jamii, kuburudisha jamii, kupeleka message. Lakini sasa hivi inakuwa ni generation yetu sasa hivi inakuwa mapiano nini nini. Yaani watu wanataka tu kuburudika, pombe nini, kitu kama hicho. Kwa tunaenda na vile ambavyo wateja wetu wanataka. Kwa hiyo siri kubwa ni mimi kwenda kadri ya vile wateja wangu wanavyotaka. Yeah.
Right. Turudi tarehe 16 ambayo ilikuwa ni Jumamosi ya ajabu kabisa kwa upande wa muziki hapa nyumbani. Kile ambacho kilitokea kupata tunzo ya kuwa msanii bora wa muda wote hapa, ulitegemea?
Hapana, sikutegemea. Unajua tupo wengi, lakini japo kwa wengi walizima, washaondoka kwenye game, washachoka. Lakini mimi sikutegemea kama hata hicho kipengele kitakuwepo. Yani mimi nistuka tushangaa ghafla tu, kumbe kuna kipengele cha msanii wa heshima wa muda wote. Nika na furaha kubwa sana. Yeah.
Na baada ya kusikia kwamba hichi kipengele kipo ukajiona wewe?
Nilijiona mimi kwa sababu ukweli unajieleza kuwa mimi ndo nipo, nimebaki kuwa active na nimebaki kuwa napambana na generation zote ambazo zinakuja. Wanakuja wananikuta wanaondoka. Kwa hiyo mimi nabaki na still kuwa active muda wote na kufanya vizuri. Kwa hiyo nilivyosikia hicho kipengele kipo basi nikaa najiona mimi. Yeah.
Production sasa hivi imebeba vitu vingi sana. Production ya muziki, kuna watu ambao wanakaa studio huko wanatengeneza mabiti nini, wanaingiza sauti, ngoma inatoka, alafu unakutana na kina Tolo huko ambao wanashuti, ngoma inakuwa inaenda. Na moja kati ya vipengele pale ulitoboa ya kuwa na video bora ya mwaka 2023 2024 kama sikosei. Na ni moja kati ya kipengele ambacho nili appreciate pia, na baada ya kuona kwamba Mbembe imechukua nafasi hiyo na kuchukua tunzo hiyo, ilikuwa ni jambo njema sana kwa sanaa ya hapa nyumbani. Labda nilitaka nijue au nilitaka nikuulize kwewe, unahisi ni kitu gani ambacho ule wimbo umebeba kwenye video ambayo ilipelekea hadi ikawa video bora ya mwaka?
Kwanza kabisa uhalisia wa nyimbo, I mean ile tumeka kiasili, kwa sababu tulizungumzia vitu vyetu vya asili. Kwenye ile ngoma tumezungumzia vitu vyetu vya asili, ikiwemo salamu, vile tunavyokula, vyakula vyetu. Kwa kitu ambacho imebeba ile nyimbo, vitu vyetu vya asili asili vile vimesababisha pia nyimbo kubeba uhalisia mkubwa sana kuwa video bora. Yeah, kwa hiyo director alitendea haki mchoro mzima wa nyimbo. Alielewa nyimbo na akaitendea haki. Yeah.
Twende upande wa ubunifu wa madirector hapa nyumbani. Tukizungumzia madirector wakubwa tunamuona Tolo, tunamuona Spy, ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa kuongoza video hapa nyumbani. Josi yako wewe, chaguo lako kati ya Tolo na Spy, maana najua ushafanya kazi na wote, ni yupi ambaye unamweka namba moja, bana huyu ana kitu ambacho ni zaidi ya huyu?
Huo ni mtihani mkubwa sana kiasi kwamba mimi ni msanii sitakiwi kuwa na choice kwa madirector.
Lakini tunaenda na kazi, yani na kazi na vile ambavyo kazi zinazungumzika.
Nikicompare hivyo tayari nitakuwa nimeshakuwa na director tayari. Yaani ambayo namjua kabisa huyo hapa ndo nani. Anyway, ukweli unajieleza na kila kitu kipo wazi kuwa Tolo na deserve kuchukua namba 1 kutokana na kazi zake zinavyozidi kuwa na ubunifu mkubwa na quality ya video na maandalizi ya mchoro mzima wa nyimbo. Yes, unakuta na seti zake, namna anavyo take angle hivyo, yani kuna vitu vingi sana ambavyo mshikaji anazingatia sana. Yeah, na ndio maana mimi mara nyingi unakuta mimi nipo naye sana kwa sababu mimi nataka video zangu ziwe kali, nzuri, ziwe na ubunifu mkubwa. Yeah. Ila wote wanafanya vizuri.
Okay. Sawa, wote wanafanya vizuri. Tuende hapo kwa Tolo hapo. Umeshafanya kazi na Spy, pia umefanya kazi na Tolo. Sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho nje ya ubunifu na vitu vingine ambavyo ulivizungumza hapo, Tolo ni kitu gani ambacho unaona ni cha special zaidi kabisa ambacho unaona hichi huyu jamaa kitamfanya afike mbali, hususan mkiwa mpo field, yani sehemu ya kazi?
Kwanza anajituma sana kwenye kazi. Anamsikiliza mteja wake. Kuna muda mteja akipendekeza kitu yeye anasikiliza, akiona kipo sahihi anakifanyia kazi. Tofauti na madirector wengine unakuta director aishapanga ya kwake ndo hayo hayo. Akwambia kaa pale tukushoot, sasa unakuta labda mi hiyo take me unavyoona kwa sababu wasanii tuna mazoea kwa tukiwa studio tuna rekodi, tayari tunakuwa tumeshachora mchoro mzima wa nyimbo zetu.
Kwa hiyo director anakuwa anasikiliza ile nyimbo, sisi pia tuna idea zetu tayari. Kwa hiyo tunapokutana kwenye meza ya mchoro, tunamwambia hivi, anaponiletea tu mchoro mzima, mimi nakuwa namwambia no, hichi hapa nilikuwa nafikiria kiwe hivi, hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo Tolo ni cha special kwa Tolo sana ni kumsikiliza mteja wake kwa makini, anamzingatia. Kuna namna akiona ile idea ipo sawa na cancel, anakuambia no, si ngoja nikuelekeze hichi hapa utakiona mwenyewe. Kwa hiyo anapokuelekeza vile, mbona idea iko poa sana. Kwa hiyo Tolo ni mtu ambaye anasikiliza sana wateja wake, anazingatia, anafanya kazi kwa bidii mno, anajiongeza vitu vingi sana ya.
Right. Tukiachana na nje ya DeckyReal, tunazungumzia pia msanii wako Stasha. Moja kati ya video ambayo ameitoa hapa nyuma nyuma, ambayo imeshuti Tolo. Nakumbuka siku tulikuja hapa tukakuta anaandaa mazingira hapa. Ni moja kati ya video ambayo tumeona ina ubunifu fulani hivi na creativity ambayo ni ya kipekee kabisa. Una kitu gani cha kuzungumzia kuhusiana na ile kazi ambayo Tolo alifanya?
Kwanza kabisa ni kumpa hongera. Nampa hongera kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama video itatoka vile. Mlivyoona mazingira yalikuwa hapa hapa. Yaani kifupi ni kwamba alishoot sehemu moja. Lakini Tolo alikuwa na ubunifu wake kwamba hapa hapa Diki kwa hapa hapa kwa Diki hapa kutatokea teki zote tunazojua sisi mchana na usiku. Kwa hiyo alivyotengeneza tengeneza nikanaona kama vile ni masiala, kumbe alikuwa na idea zake nini hivyo. Mwisho wa siku ikaja kutokea bonge la video mzee wangu. Yaani mara ya kwanza msanii wangu kuachia project na ndo mara ya kwanza kutoa bonge la video. Kikweli nijifeel happy sana na Mungu ambariki sana. Yeah.
Kwenye ugawaji wa tunzo ile tarehe 16, kwa tunzo ambazo zilitolewa pale, kwa zile ambazo labda wewe kuzichukua au kubahatika kufaulu kwenye vile vipengele, unahisi ni kipengele gani au ni tunzo ipi ambayo ilienda kwa msanii gani uliona kweli yule alipata, lakini ile mimi nilistahili, na kwa nini?
Hapana. Mimi sidhani kama kuna kipengele chochote ambacho msanii mwingine alipata mimi kilinistahili. Isipokuwa kile nilichokipata mimi ndo kilinistahili. Yeah, kwa hiyo walichokipata wengine walikistahili. Kwa upande wangu mimi hamna kipengele ambacho sijakipata afu kikanistahili. Yeah.
Tuweze kuweza kufunga na hili hapa, maana tumeweza kukutana na comments nyingi sana huko mtandaoni baada ya tunzo kutoka, na watu mbalimbali wa sanaa wakawa na comment vitu vingi, na pia na wasanii niliweza kuona hizo comment zikidai kwamba kuna upendeleo fulani ambao ulifanyika kwenye tunzo, na maybe kuna mfano tunzo ya video bora, hususan hapo watu wengi walicomment, oh, hiyo tunzo ilikuwa haistahili, mara ilikuwa inastahili msanii fulani kwenye ngoma yake fulani, vitu kama na hivyo. Una kitu gani cha kuweza kuwajibu au kuwaelezea au kuwaweka waweze kupata picha kwa kile ambacho kilitolewa?
Mimi sidhani kama na comments yoyote isipokuwa asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ndio cha kwanza. Na wanaoongea hizo comment ni wasanii wenzangu. Kwa hiyo nachoweza kuambia ni kwamba wakomae, kwa sababu kwa mbele ya safari kuna safari ndefu sana. Inawezekana mimi nisiwepo kwenye hizo tunzo, nikajiondoa kabisa mazima na siweze kuwania, kwa sababu mimi nimechukua tuzo nyingi sana, bado naendelea kuchukua. Hicho ni kitu ambacho natakiwa wajifunze. Huyu jamaa vipi? Toka kipindi chao achukua tuzo kibao. Kipindi chetu pia bado anaendelea kuchukua tuzo. Sawa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanatakiwa waendelee kujifunza, watulize vichwa chini, wa focus na kazi, wafanye kazi nzuri na waweze kugain kile ambacho kinawastahili. Comment hazitowasaidia chochote. Zile reaction mbaya hazitoweza kuwasaidia chochote. Na kuna wakati mimi nitashindwa kuendelea kuwania tuzo, nitashindwa kuendelea kusubmit kwenye baadhi ya vipengele katika watu wa tuzo, lakini mwisho wa siku wao watapambana, wataendelea kuongeaongea huo upuuzi hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wa focus. Focus, wakubali matokeo, maana kesho ipo. Ilitengenezwa, kuliandaliwa tuzo zilikuja hapa before hii hapa. Ilikuja sijui trending Nyarugusu sijui na Kasako sijui. Mbona mimi sijatoka kwa yoyote? Na niliridhia, si ndio? Nilikaa kimya, nikatulia zangu, nika mute. Lakini ukiangalia hizo tunzo zilikuwa zina mauzauza kibao, wengine kuvunja matuzo, wengine kufa, yani ilikuwa zina mauzauza kibao sana. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba katika utoaji tunzo, katika watu wanaotoa tunzo seriously ni hii Record Award. Record Award tulipata tuzo zetu kiustaarabu, kimya, kila mtu aliridhia na kila kipengele, kila mtu alisema yes, hichi kipengele kinafaa, hichi kipengele kinafaa. Na afu cha pili kwamba watu wajue kwamba hizi tuzo sio za 2025. Hizi tuzo za 2024 25. Kwa hiyo zingetakiwa kutolewa mwezi wa pili kama sijakosea, tarehe 14. Kwa hiyo zimekutolewa hivi kutokana kutokupata ile nafasi place ya kitu kama hicho. Kwa hiyo wawe washindani, waache ubishi, wakubali kushindwa ili waendelee kuwa washindani. Yeah.
Tukiendelea ku stand kwenye game ya Nyaru Flavor, DeckyReal, una kitu gani cha kuacha mashabiki zako kabla kulifunga hili hapa na Alobo Vibe?
Nawashukuru sana mashabiki zangu. Nawapenda sana. Mimi napendaga sana kuwaombea, nawaombeaga kila siku kitu ambacho hakijui, nawaombeaga kila siku Mungu aendelee kuwaweka hai. Kwa sababu akiwa hai ndo mimi napata kuangaliwa, kufuatiliwa, kupostiwa, kusapotiwa, kitu kama hicho. Vibunda hivyo vinaingia, kitu kama hicho. So kama hivyo nimefumua mjengo mkubwa nini hiki. Na bado sijamaliza gorofa.
Gorofa.
Hiyo ni nguvu ya mashabiki bwana. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu kwa kunisupport, lakini pia mashabiki wa Alobo Vibe TV waendelee kusubscribe, kulike na comment ili kuendelea kupata update mpya hiyo.
Asante sana kwa time yako blaza.
Nashukuru sana.